MCL Digital.
Ndugu washiriki wa mkutano, Mamlaka ya Mawasiliano Kanda ya Ziwa katika utekelezaji wake wa majukumu ya kila siku imebaini kuwepo na ongezeko kubwa la biashara ya vifaa vya mawasiliano hususan simu za mkononi. Ni wazi kwamba ongezeko hili linatokana na uingizwaji, usambazaji na uuzaji wa vifaa tajwa ambavyo kwa mujibu wa sheria vinahitaji udhibiti ili kuweza kumlinda mtumiaji. Swala la kujiuliza, je, hivi vifaa vinapitia katika utaratibu gani kabla ya kumfikia mtumiaji? Je, vinapouzwa vinatakiwa kuuzwa kama bidhaa zingine, mfano wa nyanya ama vitunguu sokoni? Je, vinapaswa pia kutembezwa na kuuzwa mkononi kama bidhaa zingine? Ndugu washiriki wa mkutano, kuwepo kwa ongezeko kubwa la biashara holela ya vifaa vya mawasiliano hususan simu za mkononi katika kanda ya Ziwa, mfano uwepo wa maduka yasiyokuwa na leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano na uwepo wa baadhi ya maeneo yanayojulikana kwa kuuza simu nje ya maduka, kwa maana wanauza kwa kutembeza mkononi, katika mikoa ya kanda ya Ziwa kumesababisha mambo yafuatayo kushamiri katika sehemu mbalimbali za mikoa ya kanda ya Ziwa. Kwanza, maduka mengi hufanya biashara ya kuagiza, kusambaza na kuuza simu au vifaa vya kielektroniki bila kuwa na leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano. Pili, baadhi ya simu zinazouzwa na wezi huuzwa katika maduka yasiyokuwa na leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano, na hivyo watu wengi bila kujua hujikuta wananunua simu za wizi katika maduka hayo. Pia yamekuwa kichocheo cha ongezeko la wizi wa simu katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Tatu, baadhi ya maduka ya simu yasiyokuwa na leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano huuza simu zilizotumika kwa maana ya mitumba, na ambazo mara nyingi huwa za wizi au hazifai katika matumizi na huwa hazina muda wa uangalizi kwa maana ya garanti, na huuzwa bila stakabadhi ya malipo. Na nne, kushamiri kwa maduka yasiyo na leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano ni chanzo cha kukosesha serikali mapato.
Mfanyabiashara ana umuhimu wa kuwa na leseni ya TCRA kwa sababu nyinyi ni wataalamu wa vifaa vya umeme, ni wataalamu wa vifaa vya kielektroniki, vifaa vya simu na mitandao. Kwa hiyo uwezo wa mfanyabiashara kuwa na leseni ya TCRA ni ushahidi tosha kwamba mmevikagua na hauzi bidhaa ambazo feki. Sisi binafsi tumeipokea elimu hii na tutawafikishia wafanyabiashara wetu taarifa rasmi na uhalali na umuhimu wa kuwa na leseni hii. Cha umuhimu tu tunahitaji ushirikiano wa kutosha kutoka kwenu kama ulivyosema.
Subscribe MCL Digital.